Gilly Bonny Online TV.
Kwa wizara yenyewe ya uchukuzi, simamieni ipasavyo Shirika la Ndege Tanzania ili kuhakikisha kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na unaoendelea kuboreshwa unaleta matokeo chanya na kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta nyingine mtambuka na uchumi kwa ujumla wake. Lakini la pili, watumishi wetu wa Shirika la Ndege Tanzania, ongezeni uzalendo na kila mmoja athamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kwa kuwafichua wale wote wenye nia ovu ya kuhujumu uwekezaji huu pamoja na kudhibiti upotevu wa mapato kupitia tiketi na mizigo kwenye maeneo yetu ya kufanyia mauzo. Tatu, viongozi na watendaji wa Shirika la Ndege, hakikisheni ndege zetu zinaendeshwa kwa tija kwa kufanya utafiti wa kutosha wa masoko kabla kuzipeleka ndege zetu. Punguzeni kukatika katika kwa ruti za safari za ndege nchini ili kuleta matumaini makubwa kwa watumiaji wetu. Nne, viongozi na watendaji wa Shirika la Ndege, hakikisheni mikoa yote ya Tanzania inaunganishwa na safari za ndege, lakini muendelee pia kutafuta fursa za safari za kimataifa ili kuongeza fedha za kigeni. Agizo langu la tano kwa Wizara ya Uchukuzi tena, hebu muandae mpango wa kuongeza wataalamu wazalendo. Mbali ya kuwa sasa tunawapeleka chuo cha usafirishaji, endeleeni kubuni kupata vyuo vingine ndani ya nchi kwa ajili ya fani zinazohusika na ndege ili kupata matokeo mazuri ya usimamizi wa shirika letu. Sita, Mamlaka ya Usafiri wa Anga iongeze udhibiti wa usalama wa ndege kwa kuhakikisha kuwa wahudumu na wahandisi wawe na sifa za kuhudumu ndege za kimataifa. Na mwisho la saba, taasisi na wadau wote katika viwanja vyetu, hakikisheni mnashiriki kamilifu na kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha huduma hii ya ndege usafirishaji ili kujenga kitovu cha safari za shirika la ndege hapa Tanzania na mashirika yote ya ndege yaliyosajiliwa Tanzania, sambamba na kukifanya kiwanja cha ndege cha kimataifa hiki cha hapa Dar es Salaam kushindana na viwanja vingine katika kuvutia abiria wengi. Mashirika makubwa ya ndege mengi ya kimataifa yanakuja hapa kwetu Tanzania. Usafiri wa anga ni nyenzo muhimu sana katika kuchochea uzalishaji na kutumia vyema fursa za rasilimali zilizopo hapa nchini. Nchi yetu ni kubwa sana na kutokana na mtawanyiko wa kijiografia inahitaji sana kuimarisha usafirishaji kwa njia ya barabara, bahari, maziwa, lakini pia anga ili iweze kufikiwa kwa urahisi. Ndugu wananchi, vile vile usafiri wa anga ni moja ya chanzo kikubwa cha upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini kutokana na safari za abiria pamoja na usafirishaji wa mizigo. Kwa upande mwingine, usafiri wa anga umekuwa chachu ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo pamoja na biashara. Uwepo wa usafiri wa ndege hapa nchini kwetu umeongeza tija kubwa kwa wakulima hususani wa mazao ya mboga mboga na matunda, wafugaji na wafanyabiashara wengine wa Tanzania. Hivyo ongezeko la ndege na huduma za usafiri itaendelea kusaidia na kuongeza fursa za kibiashara. Ukweli huo umeifanya serikali kuendelea kuliwezesha shirika letu la ndege Tanzania kupata ndege za kutosha za abiria na mizigo ili taifa letu lipate manufaa makubwa ya kukuza biashara kati ya Tanzania na mataifa mengine. Vile vile upatikanaji wa fedha za kigeni, na tunategemea pia kuongeza ajira, kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini pamoja na kuunganisha mikoa yetu hapa ndani ya nchi.
Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na serikali yake kwa kuendelea kuijengea ATCL uwezo wa kutoa huduma kwa kuinunulia ndege mpya na kuijengea miundombinu wezeshi katika biashara ya anga. Hadi sasa serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 2.4 katika ununuzi wa ndege, ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kibiashara pamoja na ulipaji wa sehemu ya madeni yaliyolimbikizwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ATCL inaendelea kutekeleza mpango mkakati wake wa pili wa miaka mitano, yani Corporate Strategic Plan, Ambao ulianza mwaka wa fedha wa 2022/23 na utaendelea na kumalizika katika mwaka wa fedha wa 2026/27, ambao pia unahusisha mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2021/22 hadi 2025/26. Kupitia mpango huo, ATCL inatarajiwa kuwa na ndege 20 ikiwemo ndege hii tunayopokea leo. Pamoja na ndege hii tunayopokea hadi sasa, ATCL ina ndege 14 zilizonunuliwa katika kipindi cha ufufuaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sambamba na ununuzi wa ndege kwa ATCL, serikali imenunua ndege mbili za mafunzo kwa ajili ya chuo cha usafirishaji yani NIT kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa marubani ambao watakwenda kwenye soko la ajira ili kupunguza uhaba wa marubani nchini. Pia NIT imewezeshwa mitambo na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya shahada na stashahada ya uhandisi wa ndege ili kuzalisha wahandisi na mafundi mchundo watakaoingia kwenye soko la ajira, ambapo kutasaidia kuondoa uhaba wa wataalamu katika sekta ndogo ya usafiri wa anga.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.